Matendo sura ya 10 mstari wa 38, habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nao akiponya wote, semeni na mimi, akiponya wote. Maana yake ugonjwa ni uonezi wa nani? Kataa kuonewa na Ibilisi. You have to refuse that. Jambo la pili ni kwamba kuna habari mpya inazaliwa kutokea kwenye hii ibada. Anasema habari za Yesu wa Nazareti. Eti hiyo sentence ikautafakarisha moyo wangu kwamba Yesu wa Nazareti habari yake inaanza siku alipotiwa mafuta. Sijui kama umegundua kwamba hatuna taarifa nyingi tunazopewa na Bwana Yesu isipokuwa zinazoanzia siku anapobatizwa na Roho Mtakatifu anakuja juu yake. Anaingia kwenye maombi ya siku 40 na anarudi akiwa amejaa nguvu za Mungu. Kutokea hapo kwenda mbele ndo tunaambiwa mambo mengi kuhusu maisha ya Bwana Yesu, kwa maana ya alifanya nini. Anasema Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda kote na kote akitenda mema. Na hayo aliyoenda akitenda ndo tunayoambiwa kuhusu yeye, na ameyatenda kwa sababu upako umekuja juu yake. Maana yake ni kusema maisha ya Bwana Yesu ambayo yamefunuliwa kwetu ni maisha ya baada ya upako wa Roho Mtakatifu kumkalia. Listen, you have to hear what I'm trying to say. It's very important. Ni kama vile kabla ya hapo tunaambiwa tu kuhusu wakati wake wa kuzaliwa, na mara moja akiwa na miaka 12 yuko hekaluni anaongea na wakuu wa dini. Mambo mengine ya kabla ya siku upako haujaja juu yake hatuambiwi chochote. Why? Kwa sababu chochote anachofanya mtu kabla upako wa Roho Mtakatifu haujamkalia doesn't count. Ibrahim, Mungu anakutana naye akiwa na miaka 75. Hatuambiwi chochote kabla ya hapo. Tunaambiwa maisha yake kuanzia siku alipokutana na Bwana na akaanza kutembea naye. Tuongelee kina Petro. Unajua nini kuhusu Petro kabla hajakutana na Bwana Yesu? Unajua nini kuhusu Paulo kabla hajakutana na Bwana Yesu? Tunajua machache sana. Tunayojua kuhusu wao ni yaliyoendelea baada ya wao kukutana na Bwana. Kuna kitu kilitokea juu yao hivi, alafu kikawaweka kwenye njia ya kuanza kufanya vitu kwa upako wa Roho Mtakatifu, na hayo walioyafanya kutokea hapo ndiyo yanayorekodiwa, tunayaona kwenye vitabu. Ni kama vile tunajaribu kuambiwa kwamba relevance ya mtu inaanza siku mafuta ya Mungu yatakapomkalia. Kuna siku mtu wa kawaida kabisa anaweza kukaliwa na neema ya Mungu, akakaliwa na upako wa Roho Mtakatifu. Mbingu zinaweza kumtembelea zikafanya jambo na maisha yake, alafu kutokea hapo kwenda mbele mambo yake yakawa na tija kwenye jamii, yakawa na tija kwenye kanisa, yakawa na tija kwenye taifa. There is a day of an encounter. Wote tunaoambiwa habari zao kwenye maandiko kama mashujaa, kuna siku walikutana na Bwana. There is a day you can trace kwamba wakati fulani ndio mwanzo wa safari ya mtu na Mungu ulianza. Inarekodiwa hiyo kwa sababu ndio kitu pekee relevant. Are you getting what I'm saying? Najaribu kusema ni hivi, kabla hujakutana na Mungu usitosheke. There is a day the anointing of the Spirit of God can rest upon you, na ukajua kwamba kuna kitu cha Mungu kimenijia leo, na kutokea hapo kwenda mbele maisha yako yakawa tofauti kabisa. Kunayo siku watu kwenye maandiko walikutanaga na Mungu. A certain point in life, it changed everything. It changed everything. So what is your prayer? Father, make today that day. Baba, ifanye leo kuwa ndio ile siku ambayo kuna kitu kitokee na maisha yangu, alafu kutokea hapa kwenda mbele isiwe maisha kama kawaida, iwe ni maisha kwa upako, iwe ni maisha kwa neema, iwe ni maisha kwa uwezesho wa kiungu, iwe ni maisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Make today that day. Watu wa Mungu, maisha yakiendelea hivi yanavyoendelea, itakuchukua miaka 150 mbele kuweza kutokezesha vitu serious. Kuna kitu kinatakiwa kitokee kwenye maisha yako, kuna neema inatakiwa iachiliwe, kuna upako unatakiwa uachiliwe juu yako. Something has to happen with your life. Brothers and sisters, huo mshahara unaolipwa kazini, talk to me. Tunatoboa na huo mshahara, tutafanya nini na hiyo pesa? Hivyo mambo yanavyoenda kwenye biashara, talk to me. Tutafikia lini malengo makubwa tulionayo kwa ajili ya ufalme na kwa ajili ya watu wetu? Hiyo spidi ya ukuaji ambayo unaiona ukienda nayo, is it enough? Wakati mwingine ukiangalia maisha yako ni kama vile inahitajika miaka 200 mbele. Kama mambo yataenda polepole namna hiyo, labda niwe na miaka mingine 200 Ndio ninaweza nikakusanya jumla ya mafanikio yote alafu yakaonekana ni kitu serious. So what is it now? Ni kama vile lazima kitu fulani cha kimungu kitokee kwenye maisha yako. Ndio sababu lazima uanze kukaza mahali pako pa maombi kwamba something should change. Kuna jambo litokee kwenye maisha yangu. Ni wakati lazima neema iachiliwe, upako uachiliwe, mafuta yaachiliwe. Why? Ikiendelea hivyo tutachelewa sana. Na kuna urgency. Brothers and sisters, sijui kama unajua kwenye moyo wa Mungu kuna urgency, kuna uharaka watoto wake wainuke. Kuna haraka kwenye moyo wa Mungu, mashujaa wainuke, wawe na nguvu katika uso wa nchi. Kuna haraka kwenye moyo wa Mungu. Kuna hiyo haraka, kuna hiyo urgency kwenye moyo wa Mungu. Oh, are you hearing what I'm saying? There is an urgency in the heart of God. There is an urgency. We can't afford riski ya kuendelea mwezi mzima bila nguvu, mwaka mzima bila neema, mwaka mwingine bila upako. Riski ni kubwa sana. Maandiko anasema Roho Bwana alipokuja juu ya Bwana Yesu akapakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Maandiko yanasema kutokea hapo Yesu akaenda akitenda mema, akitenda mema. Manake inachukua nguvu kutenda mema, inachukua uwezesho kutenda mema. Sio tu ishu ya kutaka, sio tu ishu ya utayari, sio tu ishu ya kuwapenda watu. Inachukua zaidi ya kuwapenda watu, inachukua zaidi ya utayari, inahitaji nguvu. Anasema alipokea nguvu, alipokea nguvu, alipokea nguvu, akapakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda akitenda. Maanake kuna aina ya matendo yanawezekana tu mtu anapokaliwa na nguvu za Mungu. Kuna aina ya kufanya vitu inawezekana tu upako unapomkalia mtu. Na Bwana ametukusanya leo kwa sababu anataka upako ukukalie, neema ikukalie, nguvu ikukalie, na kutokea hapa kwenda mbele uende kama aliyejaa upako, uende kama aliyejaa neema, uende kama aliyejaa nguvu. Brothers and sisters, tumeona ambacho nguvu zako zinaweza kufanya. Tumeona ambacho hekima yako inaweza kufanya. Tumeona ambacho uzoefu wako unaweza ukafanya. Tumeona ambacho talanta yako inaweza ikafanya, na hakitoshi kwa sababu kinaenda polepole sana, kinaenda mdogo mdogo sana. Kuna ulazima wa neema kuangukia juu yako. Kuna ulazima wa upako kuachiliwa juu yako. Kuna ulazima wa nguvu kuachiliwa juu yako, ili leo iwe ni siku ambayo kutokea hapa habari zako zitaanza kuandikwa, habari zako zitaanza kurekodiwa, habari zako zitaanza kushangiliwa. Anasema habari za Yesu Kristo wa Nazareth, habari za Yesu Kristo wa Nazareth, habari za Yesu Kristo wa Nazareth. Na habari hii ni habari tu ya nini alifanya, ya nini alitenda baada ya upako kuja juu yangu. Brothers and sisters, kuna habari yako kabla ya upako, kuna habari yako kabla ya neema, kuna habari kuhusu wewe kabla Roho hajaanza kufanya kazi na wewe, na kuna habari kuhusu wewe baada ya upako. Na hiyo ndo habari inayoanza baada ya hii ibada.